Bwana mtazamaji wa Kishamba TV, tupo hapa katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, na kama ambavyo unatazama, hii ni foleni ya mashabiki mbalimbali wa Simba ambao wananunua tiketi zao hapo tayari kabisa kwa ajili ya kuingia uwanjani kwenda kutazama timu yao ikipepetana na Tanzania Prison. Rangi ambayo imetawala hapa naona ni rangi nyekundu na nyeupe, sijaona rangi nyingine zaidi ya rangi hiyo ambayo imetawala. Tukazungumze, twende na hao mashabiki tusikie wao wanalipi la kusema. Langu jina ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio. Tunakupenda sana bwana. Habari ya mchana.
Safi.
Nani majina yako?
Trezia Kayombo, MC kutoka Chunya mjini.
Kutoka Chunya.
Katikati ya mji.
Sawa, uko Mbeya hapa umekuja kutazama timu yako. Ni kitu gani ambacho unakitarajia zaidi leo?
Tarajia mafanikio makubwa sana, nikae kileleni.
Kileleni pale.
Lakini pia na dogo janja huyo hapa hana shida. Mshabiki wa Chama sana.
Anampenda Chama Unampenda Chama?
Ndio.
Unaitwa nani?
Felix.
Chama anavaa jezi namba ngapi?
17.
Hatari kweli kweli bwana. Bwana.
Mimi niseme.
Mimi yako.
Majina yangu matatu, naitwa Amina Hashim. Nipo mkoani Mbeya hapa, ni shabiki wa Chunya kindakindaki. Nimekuja kuishabikia Simba Sports Club na uhakika na kutoka pointi 3 kumpiga Prison.
Lazima.
Ndio uhakika.
Kitu gani ambacho kinakupa jeuri ikiwa hapa mwaga mnashinda kwa mbinde kweli kweli?
Kitu kinaponipa ujeuri sana leo na mashabiki, ukumbuke kwamba na wachezaji wapya na usajili mpya. Na usajili mpya na Shema Malone. Kisiki cha Babeli. Hakichomoki mtu pale. Hicho najivunia sana.
Matokeo ya mtani jana umeyaona?
Matokeo ya mtani jana nimeona, yani mtani wangu amefunikwa na mpunga. Nikawa sina swali kwa kweli. Ujanja wake wote akifika EF ni 18 yake, hana maswali.
Kwa hiyo pale EF kashajipatia kibonde wake.
EF ndo bwana wake yule.
Ah bwana.
Bwana wake ni Yanga.
Usiniambie.
Akiwa na kiu tu EF.
Anaenda kwa EF.
Anamaliza habari.
Bwana wewe. Bwana, haya ndio maneno ya mashabiki bwana. Kila siku waga nakwambia mtazamaji, utamu upo nje ya uwanja hapa. Kidogo nini? Mambo yako?
Mambo safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Christopher K Mandevu au Baba Dikina.
Niambie bwana, leo na Prison ngoma iko hapa inawaka hapa Sokoine.
Leo hii tunamkanyaga Prison goli 3 tu, tunachukua pointi 3.
Goli 3 tu leo.
Leo goli 3 tu.
Lakini waga mnashinda kwa mbinde sana mbele ya Prison.
Hapana, leo tumemletea zawadi yao.
Waishakula saba.
Tumemwandalia zawadi yao. Ana goli 3 tu.
Waishakula saba.
Basi.
Leo mkishinda mnakwenda pale kileleni na mtani wenu jana alifungwa.
Yaani kwanza sisi leo hii ni furaha tele yani. Kutokana kwamba mpinzani wetu jana kapoteza. Leo hii tunajisikia faraja sana. Ya, nataka tumuoneshe sisi tukakaa kileleni na tukichaka kileleni pale hatubanduki.
Sawa sawa bwana, mbanduki pale kileleni vipi?
Sawa brother.
Majina yako?
Naitwa Jazz.
Shabiki wa timu gani wewe? Maana wewe ni Simba.
Simba kabisa.
Sawa sawa bwana. Vipi leo?
Leo tumejipanga kabisa vizuri.
Matokeo?
Matokeo yani tunapata point 3 kabisa muhimu.
Ubashiri wako tupatie.
Ubashiri. Bashiri bwana leo.
Umeshindwa kubashiri.
Nimeshindwa kubashiri.
Haya bwana, ameshindwa kubashiri. Kaka vipi?
Kama kawa.
Majina yako?
Naitwa Jovin Melabu.
Mwenzio akashindwa kubashiri hapo. Leo vipi Simba na Prison?
Sana mnyama naye akandwe leo.
Wewe ni shabiki wa timu gani kwanza?
Shabiki wa Yanga, shabiki wa Yanga, shabiki wa Yanga.
Mbona hujavaa jezi ama hujiamini?
Mna ni mtoko tu mama nitoke nayo leo hapa.
Hamjiamini. Jana kule Mbarali mambo hayakuwaendea vizuri.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Una furaha lakini ikiwa jana mmefungwa.
Ni mchezo, ni mchezo, lakini timu yetu tunacheza vizuri na tufurahisha.
Mara ya pili mfululizo mbale Ubaruku.
Wanatujua, wanatujua, kusema kweli wanatujua. Bahati mbaya ni mchezo kama vile basi.
Nyie ni vibonde kwa EF.
Hamna, hamna. Ni hali ya mchezo tu.
Kwa hiyo leo dua yako kwa Simba ni ipi?
Simba kae. Mimi naingia humo kumshabikia Prison mwanzo mwisho.
Ngapi goli?
Wakae mbili, wakae mbili.
Goli mbili. Huyu bwana goli mbili anasema zinatosha Prison. Vipi?
Naam, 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 naam.
Jina yako?
Kijana, jina langu mama, mimi naitwa kijana wa zamani mzee wa sasa.
Wewe usiniambie.
Naam, naam, naam.
Umetulia kweli kweli na uzi wako wa Simba.
Niko vizuri.
Hiki kibegi cha nini hiki?
Cha kuwekea magoli.
Oh, kibegi cha magoli.
Cha magoli.
Vipi leo mangapi? Maana kama kibegi cha magoli lazima tushuhudie magoli mengi.
Najua yako hayo. Wakifanya utoporo yanakwenda mwendo wa mkono.
Prison wamejipanga, hujawasikia wachezaji wameahidiwa mamilioni.
Tu, lakini hatuoni kitu pale.
Tusubiri tuone.
Na ndio.
Sawa sawa bana. Ah, kuna maua bwana uwanja huu wa Sokoine. Dada mama.
Unaitwa nani?
Zaituni.
Umependeza na gauni lako.
Asante.
Leo vipi bwana Simba?
Tunashinda leo.
We, mnafunga ngapi?
2-0.
2-0.
Ndio.
Haya, tusubiri tuone. Bwana mambo. Mzima.
Mzima.
Wewe ni mzuri.
Asante, na pia mzuri.
Umependeza na jezi yako ya Simba.
Asante, nashukuru.
Leo vipi leo timu yako inacheza na Prison? Wana jela jela.
Leo lazima tupige 3-0.
3-0.
Yes.
Wanatulia Prison.
Ehe.
Tusubiri tuone. Kila shabiki anasema 3-0, mwingine anasema 2-0. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Mashabiki ni wengi kweli kweli. Mimi namalizia malizia hapa na kila siku nakwambia utamu uko nje ya uwanja. Yale maneno maneno yale ndio mambo yanakuwa yananoga kweli kweli. Bwana vipi?
Shwari, mambo ni aje?
Safi safi, uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Nimekushtua?
Hamna.
Sijakushtua. Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri kabisa.
Mapema uko na skafu yako, jezi yako ya Simba, unaingia hapo Sokoine hapo na Prison kivumbi leo.
Lazima walale hapa hapa nyumbani kwao. Hapa hapa lazima tuwakalishe. Lazima tuwakalishe hapa hapa nyumbani kwao, hapa hapa.
Lakini wanasema boli la Simba alitembei.
Hata lisipotembea lakini lazima tuwapige kwa sababu wenzetu jana waishakalia. Hatutaangalia kutembea boli wala ni sisi tunataka ushindi.
Kwa jana ulifurahishwa sana?
Sana. Sana.
Na leo mkishinda leo mnaenda pale kileleni mnawapita alama 3.
Lazima. Lazima hiyo, Mungu mwema.
Prison wameahidiwa mamihela.
Haijalishi wameahidiwa nini. Lazima tuwapige hapa hapa nyumbani kwao.
Sawa, tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Sisi Kishamba TV tuko hapa kwa ajili ya kujuza matokeo yote ambayo yatakuwa yanajiri hapa. Mimi ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio. Endelea kutufuatilia, yapo mengi mazuri zaidi ambayo tutakuletea.